Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Yes bwana, mambo vipi? Na tumaini utakuwa buheri wa afya njema. Hata mimi pia niko vizuri kweli kweli. Moja kati ya story ambazo zinaendelea kutrend sana kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusiana na kutowekwa kwa matokeo ya mapambano yaliyofanyika tarehe 31 ya mwezi wa 5 mwaka huu 2024 na lile la Hassan Mwakinyo tarehe 1 mwezi wa 6 mwaka huu 2024 kule BoxRec, kwenye mtandao ambao unahifadhi historia na rekodi za mabondia. Kila mmoja anazungumza la kwake, lakini kubwa zaidi watu wanazidi kumuonea huruma Hassan Mwakinyo kama anafanyiwa fitina na mtimanyongo, kwa sababu hasa Hassan Mwakinyo mwenyewe aliweka wazi ya kwamba hajaona sababu ya yeye kucheleweshwa kuwekwa matokeo yake kule BoxRec. Lakini pia kuna mdau ambaye tumeweza kumcheki, yeye ameweza kutupa utaratibu namna ambavyo matokeo ya mapambano mbalimbali yakichezwa yanaingizwa katika staili gani kule BoxRec. Sasa kitu ambacho kinaendelea kujadiliwa ni kwamba watu wanahoji kwamba kwa nini kwenye mapambano ya Hassan Mwakinyo kumekuwa kama kuna mushkeli nyingi sana huwa zinatokea, hasa hasa mapambano ambayo Hassan Mwakinyo anacheza ndani ya ardhi ya Tanzania, kwa sababu tumeshuhudia Hassan Mwakinyo akipata nafasi ya kucheza mapambano mengine nje ya ardhi ya Tanzania yanakwenda vizuri tu, lakini hivi siku za karibuni kumekuwa kuna mgogoro mkubwa sana Hassan Mwakinyo akiwa anataka kucheza mapambano ya ndani ya taifa la Tanzania. Sasa Hassan Mwakinyo mwenyewe kupitia ukurasa wake wa Instagram alitudokeza kwamba shida kubwa ambayo inaonekana yeye kutokuwekwa matokeo yake kama kuna fitna fulani anafanyiwa na Mtimanyongo kupitia viongozi ambao wamepewa dhamana kwenye kamisheni ya ngumi za kulipwa nchini Tanzania. Sasa sisi kama Mbunji Media tukasema hili jambo kama limezidi kuwa kubwa, kikubwa tunataka tuweke sawa. Unadhani kitu gani ambacho kimejitokeza hasa hasa kwenye mapambano ya Hassan Mwakinyo? Lakini pia kile ambacho anakizungumza Hassan Mwakinyo kwamba anaona kama kuna uhasama na chuki za wazi zikionyeshwa na viongozi kadhaa ambao wamepewa madaraka na mamlaka ya kuweza kusimamia mchezo wa masumbwi nchini Tanzania kama hawako sawa. Unadhani nini kifanyike? Yes, nikupe utaratibu namna ambavyo mdau mmoja ametujibu kiutaalamu kidogo kuhusiana na namna ambavyo matokeo kule BoxRec yanavyowekwa, lakini pia tuliweza kushuhudia mapambano kadhaa ambayo yalipigwa, matokeo yaliwekwa kwa uharaka zaidi. Nakumbuka pambano la Hassan Mwakinyo hili la kutoa ubingwa wa WBO Africa ambalo alicheza pale visiwani Zanzibar. Nazungumzia lile pambano la Januari 27 dhidi ya Elvis Ahog, pambano ambalo lilikuwa limeandaliwa chini ya Peak Time Media. Tulishuhudia pambano limekamilika siku ya kwanza, ya pili matokeo yakawa yamewekwa kule BoxRec, lakini imekuwa tofauti kidogo kwenye pambano hili la Hassan Mwakinyo ambalo amecheza tarehe 1 mwezi wa 6 mwaka huu 2024. Matokeo yamekuwa yamechelewa kuwekwa mpaka hii leo, japo kwenye BoxRec wamejaribu kuweka highlight ya kusema kwamba Hassan Mwakinyo anahesabika kama ameshacheza mapambano 26, lakini hayajawekwa matokeo ya pambano lake ambalo alipata nafasi ya kucheza dhidi ya bondia Patrick Allotey wakati akitetea taji hili tarehe 1 mwezi huu mwaka 2024. Na hii nataka tuiweke wazi kwa sababu tumepokea message nyingi sana watu wakiuliza kwa nini matokeo ya Hassan Mwakinyo hajawekwa kule BoxRec mpaka hii leo na kipi kimetokea. Kwa hiyo nataka nikupitishe kwa kile ambacho mtaalamu ameweza kutuwekea wazi kupitia Kijiwe cha Ndondi TZ ameweza kuzungumza utaratibu ambao huwa unatumika kuingiza matokeo ya mabondia kule BoxRec. Yes, anasema utaratibu wa kwanza, inatakiwa jedwali iliyokamilika itumwe angalau siku 10 kabla ya pambano. Yani ile nyaraka ambayo inaandaa utaratibu wa mapambano iweze kutumwa kule BoxRec kabla ya siku 10. Hatua ya pili, jedwali linapelekwa inatakiwa kuwa na viambatanisho vyote ambavyo ni picha pamoja na vitambulisho vya mabondia ambao wanapata nafasi ya kupanda ulingoni. Kwa hiyo hiyo nyaraka inatakiwa iweze kubeba hivyo vitu. Lakini pia hatua ya tatu ambayo wanaizingatia sana BoxRec ili baadaye sasa matokeo yake yasiwe na kona kona kuingizwa moja kwa moja, unaambiwa baada ya kukamilika zoezi la kupima uzito, commission inatakiwa itume matokeo ya zoezi jinsi ambavyo limekwenda na taarifa zingine ambazo zinahusu pambano husika, wanatakiwa watume kule BoxRec. Hawa kamisheni ya ngumi za kulipwa nchini Tanzania ndio zoezi lao. Na zoezi hili sasa likishafanyika kwa usahihi na ukamilifu kabisa, BoxRec wao kazi yao wanachapisha taarifa kwenye mtandao wao wa BoxRec kwamba kila kitu kiko sawa na tarehe ambayo imepangwa ni kweli mapambano hayo yatakuwepo.
Lakini hatua ya nne ambayo wanaizingatia sana, ndani ya siku 7 tangu kufanyika kwa pambano, kamisheni itatuma matokeo kule BoxRec kwa kuweka na video ya kila pambano. Na wao BoxRec wakawa wameweza kusisitiza, wanasema kwamba video haitakiwi kuhaririwa kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa pambano husika. Sasa hatua ya tano, BoxRec wakishapokea na kujiridhisha kwamba utaratibu ambao nimekutajia hapo juu umefuatwa kwa ukamilifu kabisa, wao wanatoa invoice ya malipo kulingana na idadi ya mapambano ambayo tayari yameshachezwa, ambayo yamewasilishwa kwenye taarifa ya matokeo. Na hiyo invoice ya malipo kule BoxRec inapaswa ilipwe ndani ya siku 5 au 7 tangu ilipotolewa hiyo invoice, yani hicho kibali cha kuweza kufanya malipo. Hatua ya mwisho ni kwamba malipo yakishakamilika, BoxRec wao wanaingiza matokeo ndani ya masaa 72. Hapo tunazungumzia ndani ya siku 3 kila kitu kinakaa vizuri. Lakini pia hii inategemea wao muhariri wao ameweza kutumia muda gani kuweza kuyaangalia hayo matokeo jinsi ambavyo yamekuwa. Sasa kwa utaratibu huu ambao nimekusogezea hapo, ina maana kwamba matokeo bado hayajawekwa kule BoxRec. Huenda mchakato huu ambao nimekutajia hapo unaendelea chini kwa chini. Kwa hiyo lawama zisiwe nyingi wala tusiweze kujilaumu sana, lakini tusubiri kuona nini ambacho kitakuwa. Lakini gumzo kubwa imekuwa baada ya pambano hili kuchezwa mpaka hii leo nadhani wiki 3 zimeshapita. Yes, na huu ndio utaratibu ambao kupitia kijiwe cha Ndondi TZ wakawa wameweza kuweka, na sisi kwa sababu maswali tunaendelea kupokea mengi sana sababu ya kutokuwekwa kwa matokeo ya Hassan Mwakinyo kule BoxRec. Watu wanatamani kuona baada ya matokeo haya ambayo Hassan Mwakinyo alishinda kwa technical knockout round ya pili baada ya Patrick Allotey kutokuendelea. Kwa hiyo wanatamani kuona Hassan Mwakinyo atasogea katika viwango vya dunia mpaka nafasi ya ngapi, lakini pia je, kwenye upande wa nyota atasogea au la? Yes, Hassan Mwakinyo baada ya kupata matokeo ya ushindi kwenye lile pambano la kutetea ubingwa wa WBO Africa, tumeweza kuona jedwali ambayo imetoka siku ya jana kuhusiana na umuhimu wa haya matokeo ambayo ameyapata Hassan Mwakinyo. Alikuwa nafasi ya 13 kwenye orodha ya mabondia ambao wanasogea nafasi nzuri kule WBO, na sasa Hassan Mwakinyo yuko nafasi ya 12. Lakini tulishuhudia matokeo ya kwanza baada ya kutoa ubingwa wa WBO Africa, Hassan Mwakinyo akawa amesogea kuwa na hadhi ya nyota 3, akawa ameshika nafasi ya 42 kidunia kati ya mabondia 1751, wakati huo katika ardhi ya Tanzania akishika nafasi ya kwanza kati ya mabondia 31. Lakini pia ndio matokeo ambayo yalimfanya Hassan Mwakinyo kuwa bondia namba 1 kwenye uzito wa kati Afrika. Kwa hiyo ni matokeo ambayo yaliweza kumsogeza kwa namna moja ama nyingine. Sasa baada ya kushinda kutetea taji hili, manake tunategemea Hassan Mwakinyo anaweza akasogea katika nafasi nyingine zaidi. Yes, na huu ndio utaratibu wa BoxRec, namna ambavyo inatakiwa matokeo yawekwe na wao waweze kustandardize kile ambacho tunasema viwango vya mabondia ili waweze kujua wako katika nafasi ya ngapi na matokeo ambayo wameyapata yamewapa matunda gani. Kwa hiyo sasa, kwa ukimya huu ambao tunaona matokeo ya Hassan Mwakinyo mpaka leo bado hayajawekwa, huenda mchakato bado unaendelea. Lakini tuliona namna ambavyo Hassan Mwakinyo ameilaumu kamisheni ya ngumi za kulipwa nchini Tanzania kwa kuchelewesha kuwekwa matokeo haya pale BoxRec. Yes, nikusomee baadhi ya maoni ya watu ambao waliweza kuandika baada ya huu utaratibu kuwekwa. Je, ni kitu gani ambacho kimeweza kusumbua zaidi? Kuna baadhi ya watu wameweza kutoa maoni wakilaumu kamisheni ya ngumi za kulipwa nchini Tanzania kama hawako serious hivi, kama pesa imetolewa ya kuweza kuwekwa hayo matokeo, kwa nini wao waweze kuchelewa? Lakini pia kuna wengine wanasema pambano la Hassan Mwakinyo video yake inapatikana wapi? Kwa sababu mapambano ya tarehe 31 yalionyeshwa na Azam TV, lakini pambano la Hassan Mwakinyo tarehe 1 ya mwezi wa 6 halikuonyeshwa na Azam TV. Sasa huenda kuna changamoto imejitokeza ya kutokuwepo kwa video ya Hassan Mwakinyo ambayo itakuwa rahisi sasa kusasisha matokeo yake kule BoxRec. Lakini pia wengine wanasema kwa nini kamisheni ya ngome za kulipwa nchini Tanzania wamekuwa hawafanyi mchakato huu haraka haraka ili kila kitu kiweze kwenda sawa. Okay. Comment ya Mohamed Chad anasema utaratibu ambao umewekwa ni mzuri sana, lakini kiukweli bado viongozi hawako serious katika nafasi zao, kwa sababu mbona nchi kama South Africa, Nigeria ambazo pia ni third world country, mabondia wao wakipigana immediately, yani chap chap, baada ya game kukamilika usiku huo huo unakuta tayari ameshaingizwa kule BoxRec. Maelezo yamekaa vizuri, lakini mimi nahisi bado kuna kitu hakijachimbwa kwa uzuri.
Katika ardhi ya Tanzania. Je, unafahamu kwamba kuna baadhi ya mabondia mpaka sasa wana mwaka takribani watano bado fight zao hazijawekwa kwenye BoxRec? Hivyo basi hata hii ya Mwakinyo tusishangae sana, inaweza ikapelekwa kimya kimya. Kopadula anasema utaratibu ambao umeueleza ni mzuri sana, lakini mimi kiukweli katika taifa la Tanzania bado naona hatuko serious kwenye mchezo wa masumbwi, kwa sababu endapo tungekuwa serious tungekuwa kama watu wengine. Kwa nini kila siku kwenye mchezo huu kumekuwa kuna migogoro mbalimbali? Mimi nachoamini ya kwamba Hassan Mwakinyo yuko sahihi na anataka mambo yaende vizuri, lakini kuna baadhi ya watu wanamkwamisha sana huyu mwamba. Endapo tungekuwa wote na maono ya Hassan Mwakinyo, huenda leo hii tungekuwa mbali sana. Imagine jamaa amecheza pambano lake, amemaliza mapema, lakini bado kuna sababu ambazo zinampelekea Hassan Mwakinyo kutokuwekwa vizuri jambo lake. Hii ina maana gani? Tuangalie sana, kwa sababu kuna baadhi ya watu huenda kweli wana nia ovu na Hassan Mwakinyo. Lakini pia nilichokuja kugundua kingine, watu wanachagua promotion zao za kuweza kufanya kazi. Hassan Mwakinyo safari hii amecheza na promotion ya Kimbao, imekuwa kuna usumbufu wa hapa na pale, lakini tumeshuhudia akicheza pambano lake la kwanza chini ya Peak Time Media. Mbona matokeo hawakuchelewesha kama ambavyo wamechelewesha kwenye promotion ya Golden Boy? Acha inyeshe tujue panapovuja. Saa baadhi ya comment za watu namna hiyo. Yes, hili sakata limekuwa kubwa sana kwa sababu mwenyewe Hassan Mwakinyo kupitia ukurasa wake wa Instagram nalo ameshalizungumzia hili jambo na akawa ameweka wazi akasema kwamba ikiwezekana atatimkia katika taifa la Kenya kwa sababu hayuko tayari kupoteza jitihada zake ambazo amezitengeneza kwa muda mrefu mpaka leo hii kuja kuwa Hassan Mwakinyo. Tupitie kidogo kile ambacho alikiandika Hassan Mwakinyo kupitia ukurasa wake wa Instagram kuhusiana na hili sakata ambalo Hassan Mwakinyo aliweza kutishia kwenda nchini Kenya. Mwakinyo aliandika anasema, naiomba Wizara ya Michezo kwa unyenyekevu mkubwa kabisa kusimamia swala la matokeo yangu ya pambano la juzi kuwekwa kwenye BoxRec. Imenilazimu kuandika hapa sababu ushirikiano mdogo ninaopata kutoka kwa watumishi wenu mliowateua na kuwaajiri. Inasikitisha kuona wanaonyesha jiras ya wazi hata kwa watu ambao sio mabondia. Wengine ni viongozi wa ngumi ambao kwa namna kubwa walishiriki kuharibu pambano langu la kwanza juzi. Naomba wizara ifanye maamuzi yake, na kama haliwezekani pia hamna neno basi, lakini msinitoe kwenye uzalendo kwa kuchukua leseni ya ngumi Kenya. Binafsi siko tayari kupoteza jitihada zangu kwa namna yoyote ile, na kwa title yangu bado mimi ni muhimu kwenye boxing ya Afrika, tusichukuliane poa. Mwisho wa kunukuu kile ambacho alikiandika Hassan Mwakinyo baada ya matokeo yake kusumbuliwa sana kutokuwekwa kule BoxRec. Yes. Kwa hiyo sasa mijadala imekuwa mikubwa, watu wengine wakizungumzia uongozi wa kamisheni ya ngome za kulipwa nchini Tanzania, namna ambavyo umekuwa ukisuasua, lakini pia wengine wanasema kwamba huenda pesa ambayo ilitakiwa ilipwe kule BoxRec itakiwa itoke kwa promoter, ndipo ambapo promotion ya ngome za kulipwa nchini Tanzania inatakiwa itumie hiyo pesa kupeleka matokeo. Lakini pia wengine wanasema kwamba uzembe wa viongozi wa kamisheni ya ngome za kulipwa nchini Tanzania ndio ambao wanasababisha mpaka leo hii kuto kuweka matokeo ya Hassan Mwakinyo BoxRec. Lakini pia wengine wanasema kwa nini imekuwa changamoto kubwa sana kwa Hassan Mwakinyo na sio wengine? Kwa nini viongozi wanakuwa wanapata uzito likiwepo jambo la Hassan Mwakinyo? Yes. Je, kwa upande wako unadhani kipi kiko nyuma ya pazia kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea kwenye sakata la Hassan Mwakinyo kudai matokeo yake yawekwe kule BoxRec? Tukutane kwenye comment. Hii ni Mbunji Media, karibu kushare, kulike na comment, lakini kubwa zaidi naomba subscribe ili uwe mwanafamilia wa Mbunji Media.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.